To begin with, university hapo.
Kulingana na waziri huyo wa afya nchini Kenya, virusi vya ukimwi vilichupa hadi asilimia 7.5 kulingana na takwimu za mwaka wa 2021 na kuongeza idadi ya watu wanaoishi na virusi hivyo kutoka 250,000 hadi milioni 1.5 mwaka jana.
Working together in our HIV response yielded a 58% decline in annual AIDS-related deaths from 52,964 in 2010 to 22,373 in 2021. This encouraging performance reflects a five-fold increase in the number of people living with HIV on life-saving antiretroviral treatment from about 250,000 in 2010 to 1.12 million in 2021. HIV cases increased by 7.5% in 2021.
Wakizungumza katika chuo cha Kibabii kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani, suala la dhuluma za jinsia limetajwa kuwa kero katika juhudi za kupigana na jinamizi hili la ukimwi, waathiriwa wakiwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 18. Aidha, jinsia ya kiume pia imetajwa kudinda kutumia tembe za virusi vya kupunguza makali ya ukimwi.
These infections are primarily driven by the layered challenge of adolescent pregnancies and sexual and gender-based violence, now dubbed the triple threat.
We also have discordant couples, that in a family, one can be positive, the other one can be negative. So, as men, let's come forward, let's embrace testing so that we can eradicate this HIV AIDS.
When we had a challenge on ARVs and we were splitting the drugs, there was an uproar. But then I called them, I said, "Which is better? Tell me the solution. Should I let you keep your 3 months drug and let your sister or brother die?" And this group, they are the only ones who came and supported me and said, "Split the drugs."
Lakini je, ni hatua zipi ambazo wizara hii inaweka kutokomeza maradhi haya ya ukimwi ifikapo mwaka 2030?
A new HIV infection today affects both the individual and the society at large. We will invest in primary healthcare model that promotes cost-effective preventive and curative care. We are committed to safeguarding the gains realized through donor support in HIV, TB, malaria, family planning, immunization, and nutrition programs.
So I think we are now there. We now know we want to encourage everybody to know their status, and our youth must restrain themselves, discouraging the sponsor mentality. And then we are committed as a county to seek greater partnership with other stakeholders to make sure that we also confront the challenges that we have of HIV and AIDS.
Ni katika maadhimisho haya ambapo wito umetolewa kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi na kufahamu hali yao ya afya ili kujikinga na virusi hivi vya ukimwi. Nikiripotia Nyota TV kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.